Haya, kwa hivyo ni siku ingine ambaye tumeweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuipata, si kwa sababu ya uzuri wetu, bali ni kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu ambazo ametuhurumia akatupea nafasi ingine ya kuishi ili tuweze kufanya marekebisho ya maisha yetu. Sisi tuna tofauti sana na watu ambao wako kaburini. Tuna tofauti kabisa, kwa sababu wale walio kaburini matendo yao yameshawekwa, yataweza kuwahukumu siku ya mwisho. Lakini sisi tunaweza tukarekebisha kwa siku zile ambazo Mungu anatuongezea. Yaani ukiona siku ingine umejaliwa kuamka, jua ya kwamba Mungu amekupea nafasi ingine ya kurekebisha. Siku ingine ya kufanyaje?
Kurekebisha.
Ya kurekebisha. Ili wakati ambapo utakapoingia kaburini ama wakati ambapo pengine Yesu anaweza kuja akupate kama umerekebisha. Biblia katika kitabu cha Yeremia 18 ukisoma yote, Yeremia 18 inazungumzia kuhusu Yeremia na Mungu. Yeremia anaitwa, anaambiwa enda katika nyumba ya mfinyanzi. Mfinyanzi ni hawa watu ambao wanaumba vitu na udongo, anatengeneza vyombo vya udongo. Yeremia akatumwa mpaka huko, akaenda akaangalia kazi ya huyo mfinyanzi vile anafanya, alafu Mungu akuja amfundishe kupitia huo mfano. Yeremia alienda akasema, nilipoona mtu yule anatengeneza vitu kadhaa wa kadhaa na udongo, lakini kama chombo fulani ameumba tena akaona hakijakuwa vizuri, anaumbua, anauba tena. Sasa Mungu akamwambia, na mimi Mungu ni kama huyo mfinyanzi ambaye ninaweza kuubua na kuuba tena. Katika macho ya wanadamu huwa wakati mwingine inaangalia vibaya. Macho ya wanadamu huwa inaangalia vibaya. Na wewe peshi wewe, nione tena ukiongea. Sasa na watu katika macho ya kibinadamu huwa wanakosea kwa sababu wanaangalia nje, wanaona kana kwamba kuna mtu ambaye hawezi akawa chombo cha Mungu, lakini naye Mungu anaangalia ndani, anaona hiki ni chombo kiteule changu. Unaona, tukizungumzia kuhusu wanafunzi wa Yesu na Sauli. Sauli si mnamjua? Sauli ndiye anaitwa Paulo, ambaye tunasoma vitabu vyake nyingi sana, nyaraka za Paulo tunazisema hivyo. Kulingana na matendo ambaye Sauli alikuwa anayatenda na wanafunzi wa Yesu wanaona namna ambavyo ameua watu, na unajua alikuwa anapewa cheo, anatumwa tu, enda ukiwapata wale wachinje na kuwaleta Jerusalem. Wachinje na kuwafuga, kuwaua na kuwafuga. Sasa wewe ukiona mtu ambaye ameua unaona, anachinja unaona, alafu baadaye anakuja kusema ya kwamba ati huyo huyo Mungu ambaye mlikuwa mnahubiri ndiye anayehubiri. Unajua si rahisi kukubali. Hata wanafunzi wa Yesu hawakukubali. Hata wakati alipotumwa mtu kwenda kwa Sauli, alikuwa anauliza Mungu, yaani Mungu hujui huyu mtu vile amefanya. Sasa unaona sasa ule mtu anachukulia kana kwamba Mungu hajui, anataka amkumbushe. Haujui huyu mtu vile anaua watu. Lakini Mungu alirudi akasema huyo mtu ni chombo kiteule cha nani? Changu. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niwaarifu ni ya kwamba usije ukajiona. Unajua kuna watu ambao anajiweka katika cheo fulani ya kwamba mimi siwezi kuwa mtumishi wa Mungu ama siwezi nikatumika kwa Mungu, mimi ni mtu wa kukaaga tu kusikilizaga. Kuna mtu ashamaliza hiyo kesi, anasema mimi siwezi nikahubiri, mimi ni wa kuhubiria, ni wa kuhubiriagwa.
Mgeni yao.
Lakini tunaposema katika kazi yenye kila Mkristo amepewa ni ya kuhubiri, lakini kuhubiri kuna njia nyingi. Sio lazima uende ukatafuta Waislamu kama mimi ndio uwe unahubiri.
Kuna njia nyingi za
Kuhubiri.
kuhubiri, lakini kila njia ambaye Mungu anatumia kuhubiri lazima wewe uliyebatizwa
Uhusike.
uhusike. Sasa kama hautahusika, hakutakuwa na mshahara, maana haukufanya nini? Haukufanya kazi. Maana yule anayelipwa ni yule alifanya kazi.
Kazi.
Naye Biblia ya Yesu anasema yule mtu ambaye anaingia kwenye kazi alafu anaangalia nyuma hanifai. Kwa hivyo kusema ni bere ni hakuna kuangalia nyuma, no retreat, no surrender.
Mbele.
Na katika kazi hii ama katika shamba hii la Mungu linahitaji mtu ambaye amejitoa mzima mzima. Tunaweza kusema, mnajua, si mnajua Waislamu? Si mnajua jina wanasemaga kujitoa muhaga? Kujitoa muhaga ni kusema nini? Kujitoa muhaga ni kusema uko tayari hata wewe Kwa nini Waislamu wao ndio wako tayari kufa na Wakristo hawakuwagi tayari kufa?
Kufa.
Sisi tofauti na Waislamu ni kwamba hatuwezi kuweka bomu tulipuke. Hatuwezi hiyo. Lakini kama tutauawa kwa imani tuko tayari.
Tuko tayari.
Na imagine yule mtu ambaye atakayeingia mbinguni ni wale watu ambaye wamejitoa muhaga. Wale watu wamejitoa nini? Muhaga. Ukijitoa muhaga lazima uwe tayari kwa lolote. Shida uwe uko tayari kuzipitia kama zipo, hazitafanya urudi nyuma. Maana Biblia inasema katika ile Warumi 8 nafikiri 35 pale inasema ni nini kitaweza kunitenga na upendo wa Yesu? Ni njaa? Ni uchi? Unaona, kwa hivyo kuna mtu ambaye pengine anaweza kuangalia kaona ya kwamba mimi nikiwa mwanafunzi wa Yesu ama nikiwa mfuasi wa Yesu nahitajika tu kuwa tajiri. Ni ukweli? Hapana. Na tena katika hali ya kiroho sana sana hatuangalii sana vitu vinavyoonekana. Unaweza kuona mtu hana kiatu, lakini tukiweka katika utajiri wa kiroho yeye ndiye tajiri mkubwa. Lakini kwa mali hapa duniani hapatikani. Lakini katika mali ya mbinguni anapatikana.
Napatikana.
Anapatikana. Ndio Biblia katika ile Wakolosai 2:2 inasema wawe na utajiri wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua siri ya Mungu. Kwa hivyo kuna utajiri mwingine ambao ni wa kujua siri ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni ya siri ya Mungu na kuna wale ambaye mahususi kabisa Mungu anawajulisha. Sijui kama mnajua hivyo. Sio kila mtu anayesoma Biblia anaweza elewa. Sio kila mtu ambaye anadai anamjua Mungu anajua ya Mungu. Lakini kuna wale ambaye Mungu anawafunulia mambo mafiche yenye watu hawajafahamu. Sijui kama hiyo kitu inaingia kwa ndani yenu kweli. Sikiliza. Wahubiri duniani ni wengi. Lakini wale wamefichuliwa siri ya mbinguni ni wachache.
Ni wachache.
Tukisema ni kupeana namba ya watu ambayo wana mahubiri ya msisimuko, yani mahubiri ambayo unahubiri mpaka watu wanasema haleluya, wanasimama. Na kuambia kuna watu ambayo wanahubiri, lakini wale ambayo wanahubiri na wanahubiri wakifichua siri ni wachache sana. Hebu niwaambie hivi. Kuna mfalme mmoja tunapewa historia katika nafikiri ni mwaka wa 605 kabla ya Yesu kuja, anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa ni mfalme, alikuwa anatawala, na Biblia inasema hakuna ufalme uliokuwa tajiri kuliko wake, na hakuna ufalme ulikuwa na nguvu. Kwa hivyo tukisema katika hali ya vita, hakuna mwingine angeweza kupigana naye. Lakini yeye alikuwa anategemea wachawi na waganga. Na ninaomba usisikilize kama unavyosikiliza huko kama kitu kingine. Nataka usike kitu fulani hapo. Yeye alikuwa anawaamini waganga. Sasa swali inakuja, kwa nini alikuwa ameamua kuwaamini waganga? Kwa maana ni mtu mzima, hakuwa wazimu tena, ni mfalme na amewaamini waganga katika mambo yake yote. Ina maana hata katika ufalme wake sasa, katika ufalme wake, maana ufalme wake kama ulikuwa una ndio superpower, ina maana pesa hawakuwa nazo. Kwanza inafananishwa ndani ya Biblia, inafananishwa ufalme huo unafananishwa na kitu inaitwa gold.
Gold inaitwaje Kiswahili? Dhahabu. Kwa hivyo katika ufalme wa Babeli hakuna ufalme ulikuwa tajiri kuliko huo. Kwa hivyo kama Nebukadneza alikuwa anawategemea wachawi, ina maana hata wakienda walikuwa wanaenda kwa benki wanapata mshahara wamewekewa na serikali. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo yeye hata kama ungewaguza wale waganga wakuripoti kwa Nebukadneza, wewe pengine ungehukumiwa kunyongwa. Unaona eh? Kwa sababu umeguza mahali ambapo ni kimbilio lake. Lakini katika siri ya Mungu, katika mambo mafiche ya Mungu, hakusaidiwa na waganga aliyokuwa anawatumainia. Waganga waliokuwa alikuwa anawatumainia katika siri ya Mungu hawakumsaidia.
Kumsaidia.
Lakini wale ambao walikuwa hata Nebukadneza hawajui wala hata hana habari nao, ukiwaweka katika njia fulani utaona kana kwamba walikuwa kama mahabusu, ama tuseme ya kwamba walikuwa watu wa chini sana. Tukisema Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli katika ufalme ule wa Babeli, tunaona hata walikuwa mateka. Wewe unaona mtu wa mateka anakaaje? Mtu ambaye ni mateka, ameletwa, yeye ni mfungwa, yeye ako kwa nchi sio yao.
Mm.
Lakini katika Mungu wao ni matajiri wa kujua siri ya nani?
Ya Mungu.
Lakini katika Babeli hawa ambayo wametambulika na Babeli wako na mambo ambayo ni ya kusisimua tu, lakini si asili ya nani?
Ya Mungu.
Ndivyo ilivyo mpaka saa hii. Ndivyo ilivyo mpaka saa ngapi? Saa hii.
Sahi.
Sasa tukisema Uhuru Kenyatta, wale watu ambao wanamzunguka hapo, wanamzunguka tu watu wa kukula. Hey, hata tuseme ati saa hii Uhuru kuna mtu anaamka anaenda State House kumuombea, si mtu anaweza kumsaidia. Ni ukweli, si mtu anaweza kumsaidia, lakini atakuwa anasema ndio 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 apewe nini chake.
Mm.
Lakini kama leo Mungu anaweza kuja kama alivyokuja kwa Nebukadneza, ndio sasa atajua, oh, kumbe hawa watu wanakaaga tu hapa, ni pesa tu wanatakaga. Sijui kama kuna kitu nashika ya kwamba wale ambao wamejiweka ama wamewekwa juu na wanadamu, kwa Mungu wako chini, lakini wale ambao pengine wanadamu wamewaweka chini, kwa Mungu wako Hiyo ndivyo iko kwa Mungu.
Mm. Chini. Juu.
Na ndio unaona saa hii hata wale ambao leo wana ujumbe wa asili za Mungu wanaufichua kabisa, kwa wanadamu hawakubaliki.
Kabisa.
Kwa wanadamu hawakubaliki.
Mm.
Lakini wakati watakapokubalika ni wakati kimeumana. Ni wakati kimeumana. Maana ukiangalia katika ile Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 17 hadi 18, pale inazungumzia kuhusu Elia na Ahabu. Ahabu wakati anapoenda kwa Elia, anaenda kumwambia wewe ndiye umetaabisha Israeli namna hii. Kwa hivyo kilikuwa kimeumana. Sasa naye Elia anasema sio mimi, ni wewe, kwa sababu wewe na nyumba yako mumeziacha amri za Mungu, mumeanza kuabudu nini?
Sanamu.
Sanamu. Sasa wewe unataka kuniambia ujumbe kama huo kwa Ahabu ulikuwa ujumbe wa kucheka ama ulikuwa ujumbe wa kuchochea hasira kwa Ahabu?
Kuchochea.
Na ndio unaona tukimalizia kitabu kile kusoma, tunaona ya kwamba hata Mungu alimwambia jifiche, ujifiche kwa sababu watakutafuta. Lakini mimi Mungu ndiye nitakuwa ninakuletea chakula kwa njia zangu. Mimi Mungu ndiye nitakuwa najua unakula saa ngapi. Na ujue ile ndege ilikuwa inampelekea Elia chakula. Tukiweka katika familia ya ndege, ndiye ile ndege ambaye
Nadharauliwa
na ni mlavi.
kabisa.
Ni mlavi kabisa, na ujue hakukula chakula ya Elia hata akiwa mlavi yo.
Mm. Kabisa.
Kwa sababu ni Mungu ameamri.
Ameamuru.
Naye watu wa Mungu mpaka saa hii, Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 9, hakuna jambo jipya chini ya jua, mambo yanaenda kujirudi.
Kirudia.
Kwa hivyo tunaenda kitu inaitwa mzunguko, loud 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 loud. Hakuna kitu itakuwa mpya, yaliyokuweko ndiyo
Mm.
atakayekuweko. Sasa wakati wa leo Kunahitaji watu kama Shadraka, Meshaki na Abednego na akina Danieli wa siku za leo. Hebu niulize, Matiang'i na mtu anaitwa Maraga kwa mfano, tunawataja tu, lakini ni mfano tunatumia. Tuseme ya kwamba Matiang'i ndiye Danieli wa saa hii. Wewe unaona kungekuwaje? Hakungekuwa kuzuri, hata angefutwa kazi. Lakini kwa sababu si yeye ni mtu tu alienda tu hapo, lakini kwa sababu ya kama hawa wengine tu ambao wamekaa hapo kwa sababu ya nini?
Mm.
Kukula tu. Lakini wakati ambapo Shadraka, Meshaki na Abednego waliambiwa na yule mfalme, kwanza ujue, sijui kama mmewahi kusoma ile hasira ama ule ujumbe wa kusema wainamie sanamu, ulikuwa ujumbe unakaaje? Maana alikuwa anasema ya kwamba nimeamrisha kila mtu yoyote ainamie sanamu, na kama haitainamia nitamuweka kwenye moto, na sijui ni nani atamuokoa huyo mtu na moto yangu. Unaona huyo mtu alikuwa na kiburi cha namna gani? Kulingana na ile nguvu alikuwa nayo, mamlaka yenye alikuwa nayo, ufalme wake ulikuwa mtajiri na ulikuwa ndio superpower. Saa hii unafikiri ni nani anaweza kuongea na kiburi kama hiyo?
Hakuna.
Ako Marekani. Marekani unafikiri ni nchi gani inaweza kuamka iseme inataka kupigana na Marekani?
Hiyo hakuna.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Marekani leo ndio nini?
Super power.
Superpower. Hata saa hii ukiambiwa kesho utaenda Marekani, unafikiri utalala? Si utalala ukiota ndege imekuja. Unagutuka unakuta tu ni usiku. Unaota tena unafikiria ati kumekucha wapi? Hivyo unajua sasa, kwa sababu ya ile kitu vile umekipenda na kule vile kunasemekana, wewe silala. Kwa sababu nataka uende katika nchi ya uzuri. Ni mahali ambapo kuna utajiri, ni mahali ambapo kuna, yani kuna kila kitu ambaye mwanadamu anahitaji. Wale wakaaji wa pale wanaenjoy. Mfalme wa hapo ana mamlaka. Lakini shida ambaye sasa iko kwa dunia kwa leo ni kwa sababu wale wote wamevamiwa tu, wamesugukwa na watu tu ambaye wanataka kukula, si watu ambaye wanafunuliwa na Mungu siri zake. Ama hujawahi kusikia, unajua Marekani wanasema ya kwamba in God we trust. In God we trust. Kwa hivyo inasema ni nchi ambayo inamtegemea nani? Mungu.
Mungu.
Hata nani? Hata Trump akiongea lazima atataja nani?
Mungu.
Mungu. Lakini katika yale ambaye ni mambo mafiche ama ni mambo ya siri ya Mungu, ukamwambia ukamfunulia, atakupeleka jela. Na anasema in God we na uhuru.
Trust.
Si hata yeye anasema hivyo?
Mm.
Hata yeye anaenda kanisani anasema tunamtegemea Mungu, anataja. Lakini mwambie mambo mafiche ya Mungu yenye inamhusu yeye, atakupeleka jela, atakufanyia vitu sijui nini. Naona, lakini hatujui yeye, labda siku moja Mungu asaidie atuite kieleweke. Sasa kwa sababu Mungu ana maneno ya siri, hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 inasema, lakini sisi Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Ama si hivyo?
Ndivyo.
Na ni akina nani hawa wanafungua Biblia polepole namna hii? Mwenye amefika hata kama ni Kiingereza soma. Siku hizi hata Roho anatusaidia tunajua Kiingereza.
Inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini sisi Mungu ametufunulia kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote,
Maana Roho huchunguza yote.
hata mafumbo ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa tunaona ya kwamba kuna watu ambao wanasema lakini sisi. Kwa hivyo unaposema opposite ya sisi inakuwa nini? Si ndio eh?
Ndio.
Mm.
Haya, tukisema sisi na wengine ambaye wako mahali ingine ambaye hawako kwetu, tunasemaje? Wao. Kwa hivyo kuna wao na kuna sisi.
Na sisi.
Sasa inasema lakini wao wamewafunulia kwa Roho, ama anasema lakini sisi.
Lakini sisi.
Lakini si na wao.
Sisi.
Hapa sasa ndio maneno iko. Wao wamefichwa.
Mm.
Wao wamefichwa, lakini sisi tumefanyaje? Na tusiseme sisi kwa sababu tuko hapa.
Tumefunuliwa.
Sasa tuulize Mungu, hawa watu ambao unawapea roho ndio awafunulie siri ya mbinguni ni ya kina nani? Matendo 5:32. Hapo ninasema ya kwamba lazima kwanza wawe wale wamtiio.
32.
Matendo ya Mitume 5:32. Lazima wawe wale wamtiio. Kama mtu hatii, roho wa Mungu hawezi pata na siri za Mungu hawezi elewa. Haya, hebu soma.
Inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya.
pamoja na Roho Mtakatifu
Pamoja na Roho Mtakatifu
ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
ambaye Mungu amewapa wale.
Wamtiio.
Na sasa inasema na sisi tuma wa mambo gani?
Shahidi.
Tukiwa na nani?
Roho Mtakatifu
Ambaye Mungu anawapea wale
wamtiio.
Mtiio.
na wale hawamtii.
Hakuna.
Wanaweza kupeana habari hizo?
Hapana.
Hapana.
Sasa simple as that. Ya kwamba kuna kundi gapi?
Mbili.
Mbili.
Kuna kundi mbili. Kuna sisi na wao.
Na kuna wao.
Wao.
Unaona eh? Sisi na wao. Na
Wao.
Na wao.
ndio naona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petero wa pili 1:16 inasema sisi hatukufuata habari zilizotungwa. Yeah. Sisi hatukufuata. Hebu soma. Unajua Korani saa zingine inasema na hii Korani ni hadithi. Hata inasema ni sawa. Basi sisi hatufuati hadithi.
Petero wa kwanza 1:16 inasema, kwa maana imeandikwa.
1:16. Petero wa pili. Petero wa pili 1:16.
For we did not follow cleverly devised stories.
Haya, hiyo kisuku kwangu ni mzito kidogo. Wewe nafikiri utaelewa hapo hapo kwa inakuwa mzito. Inasema nini?
Swahili.
Oh, kumbe unaona shida. Ndio nasema hata hapo nimekuja. Unajua watu wa Kiswahili na wa Kiingereza wanakuwaga duro. Wanakuwaga duro. Si unaona huyo amesoma Kiingereza lakini anasema na hapo na hapo. Kwa hivyo kuna watu wanaongeaga Kiingereza na wanasikiaga Kiswahili. Na kuna watu wanaongeaga Kiingereza na wanaongea Kiswahili na wanasikiaga nini? Kwa hivyo hakuna mtu ati wa kujibaba ati oh wewe ni Kiingereza. Soma andiko.
Inasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu
Hatukufuata hadithi. Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo
tulipowajulisha nyinyi habari za Mungu wetu ama za Bwana wetu Yesu Kristo,
na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
na kuja kwake. Usikome, kuna kitu maana sisi hatukuwa hapo. Hatuwezi kusimama kwa hilo andiko tuseme hako tuko. Maana wale wanasema sisi hatukufuata hadithi zilizotungwa. Maana sisi wenyewe tulikuwa wapi? Hapo. Sisi tuliona na tulifanyaje? Tulisikia.
17 inasema, maana alipata kwa Mungu Baba
Kwa maana alipata kwa Mungu Baba
heshima na utukufu
heshima na utukufu.
hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, tupe habari.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni,
tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
tulikuwa pamoja naye. Haya, soma tena.
Nasi tuna lile neno la unabii
Unaona sasa hapo, hata kama sasa sisi hatukuwa hapo, sasa hatuwezi tukafuata hadithi zilizo tu, kwa sababu tuko na neno lile la nini?
zilizotungwa, unabii.
Neno lile la unabii. Kwa hivyo hapa ndio sasa tutagawa kundi mbili. Kundi hizi mbili tutazigawa katika neno la unabii. Neno la unabii, Mungu ametumia siri ama ametumia mifano.
Unajua mifano lazima ifafanuliwe. Mifano lazima ifafanuliwe.
Ifafanuliwe.
Naye Mungu anasema wale ambaye ni wangu sasa, ambaye nimewapea Roho Mtakatifu, kwa sababu wananitii, ndio wanaweza wakajua kufichua ama wakaweza kufafanua siri zangu. Kwa hivyo wale ambaye wana neno la unabii, sasa hili neno la unabii ndio tunaposoma kwenye Biblia tunapata ya kwamba Mungu ametumia mifano, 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 mifano. Na sasa mifano hii ndio wahubiri wa leo wamelewa. Na hata kama hataelewa kipengele fulani, kipengele kingine kinamshida. Maana anaweza kuja asikilize wanasema nini, wanasema nini, wanasema nini. Anaenda naye anasema hivyo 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 hivyo, lakini ikifika mahali sasa pale inamhusu, anaruka, anabadilisha. Unajua kuna siku nilienda nikasikiliza karedio kalikuwa kamhubiri mmoja alikuwaga Eldoret, anahubiri kwa redio, akasoma Ufunuo 20 ambayo inasema shetani akafungwa miaka 1000. Nataka nikwambie huyo mhubiri alitoa sauti, shetani amefungwa miaka 1000. Haleluya. Shetani amefungwa. Sasa ni kweli andiko limesema atafungwa. Nikaona malaika akitoka mbinguni akamfunga shetani. Sasa yeye saa hiyo anawahubiria tayari ameshafanyaje?
Shetani.
Ameshafungwa.
Anawaambia tu ashafungwa. Sasa nikauliza hata wale wanamsikiliza, si wamuulize tu kwa nini sasa tuna masumbuko hii yote na shetani ashafungwa. Na unajua sasa ametoa kisauti fulani, yale maneno yake ameweka kachumbari na roiko, alafu anasema shikilia redio, leta document zako, weka hapo kwa redio. Watu wanaweka dokumenti, wanaomba hapo kwa redio, lakini yule mtu anawaombea ni bubu, ni bubu.
Bumbumbu tu.
Sasa Nebukadneza, kwa sababu hapa unaona hii sanamu hii yote iko hapa. Hii sanamu ilileta patashika, suruali kushanika. Kwa sababu ni jambo ambaye ilikuwa ni jambo fiche. Mungu amekuja kwa njia fiche. Na hii ilibadilisha, ilitenganisha sisi na wao. Ilitenganisha sisi na wao. Ukisoma kitabu cha Danieli 2, kuna kundi mbili. Maana kundi la kwanza ambalo lilikuwa limepewa kipaumbele, alikuja akasema waite wote wale ambao ninawategemea kwa hiyo muda wote, hao ndio waganga, ndio wachawi na washihiri. Tukisema waganga wa leo wana Biblia, wachawi wa leo wana kanisa. Kwa hivyo sasa tukisema leo kuna jambo linatakikana la siri, unafikiria kama Sifaji na watu wa saba skulu ya saba ya BC, mnaita nini?
CBD.
CBD. Kuna mtu ambaye yote ataitwa Ikulu.
Hakuna.
Kuna mtu yote unajulikana kweli?
Hata hapo.
Hata polisi walikuja wakauliza na hapa nini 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 nini, hawajui, hata wanasema ni kanisa nini. Maana wakiangalia kwanza vile imetengenezwa wanashindwa ni kanisa ama ni mahali ya kupaki gari. Lakini wakienda Kingdom Seekers watauliza kama ni kanisa.
Ni obvious.
Hawezi uliza.
Hawaulizi.
Hata wataingia kufanya hiyo vituko walikuja kufanya hapa tena kiko hapo kwanza. Waende huko ama ni vidume hawezi ingia. Yote hata Uhuru akikuja Nakuru ataenda hapo. Lakini sasa siku Uhuru akuje hata akuje hapo. Haisikanyanga. Kwa hivyo wakati ambapo Nebukadneza alipoota ndoto katika kitabu cha Danieli 2, Nebukadneza alisahau. Alisahau aliota aje. Yaani una imagine umeota na ukasahau uliota aje. Kujua unajua ulio? Lakini ukumbuki uliota?
Uliota aje?
Hiyo ndoto ilikuwaje? Hiyo ndoto ilikuwaje? Unajua sasa wale ambao wanaota saa hii wanaenda kwa wachawi wa leo. Wachawi wa leo wanaenda wanaambiwa, "Pastor, niliota nikaona kama ninapepea. Ninapepea, ninapepea." Si ushamwambia vile uliota? Ushamwambia vile ulio? Sasa hiyo tafsiri namna gani?
Uliota.
Anakuambia unajua wewe Unatakikana upande mbegu ya shilingi 5,000 ama chochote tu, atatuga tuga tu hapo na ikue ni tafsiri, lakini mwambie niliota, lakini nilisahau niliotaje, hebu niambie. Hapo ndio utajua ni mchawi. Sasa kwa sababu Mungu akija hakuji hiyo kama hiyo yenye ulikuwa umezoea. Ama unafikiria Nebukadneza katika jambo la siri alikuwa anataka kwa mfalme, ilikuwa ni siku yake ya kwanza kwenda kutafuta. Alikuwa ameenda kwa waganga, ndio ilikuwa siku yake ya kwanza katika Danieli 2. Sina maana ya kwamba kuna mambo mengi alikuwa amewategemea kwa muda mrefu na aliona kama wanamwambia ukweli.
Ndio.
Mm.
Na ndio nikawaambia shetani hakuagi na uongo. Shetani anakuaga na kweli 99. Shetani uongo yake ni moja ama mbili. Sifikiri shetani anakuja kuja ni hapa tuende tukazini. Nani? Twendeni tukaue watu. Wapi? Atakuja tu amevaa nguo ya pasta. Lakini atawachanganya kidogo.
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 Kwa hivyo ile siri ambayo alitumia wakati huo Nebukadneza aliona na kweli hawa watu ni watu wa kutegemewa na ufalme wangu. Sasa Mungu akakuja. Wa. Sasa ya Mungu kuja. Wachawi walikuwa knockout, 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 zero zero. Nataka muniambie niliotaje na muniambie tafsiri yake, na kama si hivyo munakatakatwa vipande vipande.
Tafsiri.
Wa. Hebu imagine tumisha vitu wote mwaka yote tunakula, tunakuja, tunapewa pesa, tunapikiwa, tunakula. Imefika siku ya kukatwa katwa. Haya. Atiriri. Kamoja kakasema, we, sisi tunataka kuambiwa vile uliota ndio. Tunataka kuambiwa vile uliota ndio tukupe tafsiri.
Tafsiri.
Akaambia, hamsikii? Hamjasikia ya kwamba ndoto niliota nilisahau? Nilisahau. Sasa ninataka kitu ambaye mtaniambia niliotaje na tafsiri yake, na mkijua mimi nitawapea masawadi nitawapea. Kamoja kakakuja kakasema, hakuna duniani mtu amewahi taka jambo kama hilo kwa mchana. Nakwambia nini, naweza taka siku moja wachungaji hawa wakubwa wakubwa tuitwe kwa kiwanja, ndio watajulikana siku hiyo ni wachawi. Tuitwe kwa kiwanja sasa. Na uori akikuwa na awekwe hapa mbele. Na kwa hiyo ilikuwa ni siku ya Nebukadneza kujua kumbe hawa watu siku zote nimekaa na wao, kumbe hawa watu ni wachawi tu. Kumbe hawa ni watu wanataka tu pesa zangu. Lakini kulikuwa wengine ambao hata hawajulikani. Hata Nebukadneza hawajui, analetewa habari, anaambiwa mfalme, kuna jamaa fulani hapo ulikuwa umeenda huko Jerusalem ukawachukua mateka. Kuna kajamaa hapo hivyo nimeona kana kwamba kanataka, kanasema ati kanaweza jua, kalete. Kanakuja kama huyu. Na kabuti kasivaji. Kanaingia kwa anaangalia chini, anaaka kabuti kweli katajua kweli. Kweli katajua. He, akaangalia akaona. Sasa huyu kiongozi akasema hapana. Wewe mfalme tu, wacha tujaribu. Wewe tujaribu tu. Wacha tuone. Kabia hapana. We, ni hivyo eh. Naomba tu nimekupea siku moja. Na usijue haikuwa siku moja ya mchezo. Ilikuwa siku moja wakufe ama wabaki hai.
Wapone.
Mtu aenda. Dasa. Halo.
Nimekuwa huko.
Kumbe.
Umeenda hivi, tukutane pande gani? Kubaya sana. Tuita nani mwingine?
Wakaitana.
Sasa hapa si mchezo iko. Mambo ni ngapi? Usifikirie hata wao walikuwa ati wanajua tu hivyo. Walistuka tu kajua, hey, hapa si mchezo iko. Hapa ni kuku.
Kufa.
Lakini kwa sababu tuna Mungu wa mbinguni anayejua siri, tumuombe tu Mungu. Tukumbuke saa hii, kwa sababu Nebukadneza amesema atatumaliza. Ameota ndoto, anataka tafsiri.
Tafsiri.
Mungu akaleta ile ndoto yote kwa Danieli. 2:28 Danieli. Akaleta ndoto yote kwa Danieli. Na wachawi wameshindwa, waganga wameshindwa, anzia 27. Danieli 2:27. Sasa hapa ndio tunabadilisha wao na si
Na sisi.
Na sisi inasema, Danieli akajibu mbele ya mfalme,
Aha, akasemaje? Danieli akajibu mbele ya mfalme.
ile siri
Ile si, hebu ngoja. Hata ile nini?
ile siri.
Na tuliposoma kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 2:10 kilisemaje? Ngoja hapo. Hapa ndio sasa nitakaa ama niendelee. Tulianzia na kitabu gani? Wakorintho wa kwanza 2 ngapi? Ilisema nini?
Kwa kuongea ulianza na Warumi 8:38.
Ndio tuingie kwa mada yetu. Maana ile ilikuwa kutengeneza mazingira. Maana saa hii tuko kwa mambo ya siri. Ili andiko tulitumia gani? Maana kuna maandiko mawili tulitumia.
Ya Wakorintho wa kwanza 2 nasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Yesu Kristo?
Hiyo ndio nasema ilikuwa ya kutengeneza mazingira. Nasema mambo yetu ya siri ya kututega na wao na sisi. Hapo kuna andiko limesomwa pale. Imesema ile siri. Hata ile nini?
Ile siri.
Haya, tulisoma ngapi? Sasa nyinyi mnatakikana kuwa muombewe.
Ni 5:32, 5:32. Matendo ya Mitume.
Mpigwe. Mnaona duba gani? Ni gani mnataka? Kabisa kabisa. Hii vitu ambayo tumesoma tu saa hii. Alafu ndio sasa tunataka twende tukahubiri. Mimi ndio nikasema mimi siwezi nikafanya hiyo. Mimi lazima mujibu hiyo, maana kama si mtajibu hiyo siendelei. Hapana, sio hiyo.
Matendo 5:32.
32.
Ndio tukuje kwa Matendo 5:32 tulitoka wapi? Wakorintho wangapi?
Wa
Unaona wanasema wapi?
Wa kwanza 2:10.
Haya, hoja yetu ilikuwa gani?
makundi mawili. Kuna wale
Hey, hiyo ndio unatakikana uongee kwa ujasiri nani? Bosco, hebu simama. Hebu soma, hebu sema hiyo kitu kwa ujasiri. Sema kwa ujasiri kabisa.
Kuwa tumefichuliwa siri na Roho Mtakatifu.
Aha. Tuna yani Biblia imesema hivi. Lakini sisi anatufunulia sisi kwa Roho Mtakatifu, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na tukapata katika Matendo 5:32 ikasema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu Mungu anawapea wale wamtii.
Wamtiio.
Ndio.
Turudie tena. Wakorintho wa kwanza 2:10, hoja yake gani?
Yule Roho Mungu anawapea wale wanaomtii.
Si hivyo. Rudia tena. Rudia tena hiyo hoja 2:10. Unajua tukae stable. Hoja zetu kwenye tunaelekea ni nini, ni hoja gani tunajenga, ni nini tunaenda wapi? Maana ukishapenda ukikwama hivyo hutaweza kuenda straight. Lazima hata mtu mwenye alikuwa anakusikiliza utaona ameanza safari ya kwenda, kwa sababu badala aelewe atalewa. Sasa unatakikana kufanya hoja zako siende straight. Tunaelewana eh? Sasa hapa tuko na andiko 2:10 na tuko na 5:32 Matendo, na sasa tunataka tuigize kitabu kinaitwa 2:27 Danieli katika hoja yetu.
10.
Kwa hivyo itaigiaje? Kwa sababu hapa tumesema lakini sisi Mungu ametufunulia siri hiyo kupitia kwa nini?
Kwa Roho.
Roho.
Na huyo Roho anawapea wale wamtii.
Wamtiio.
Sasa pale Danieli anaambia Nebukadneza, siri hii hawaga wakwambia waga.
Ile siri Waganga.
Kwa nini sasa akina Danieli sasa kwa nini wajue siri?
Kwa sababu wanamtii.
Wanamtii Mungu.
Basi. Sasa hapo ndio inakuwa sisi na Haya, wanabadilikaje?
Na wao.
Wale wanaotii na wale wasiofanyaje?
Wasiotii.
Sio kuhubiri na nguvu.
Kweli.
Hallelujah, praise God. Hiyo. Na ndio naona katika Mathayo 7:21 inawaongelea hao watu ambao walikuwa wanafanya miujiza mikubwa mikubwa, lakini wakifika kwa Yesu anawaambia siwajui kamwe. Kwa nini alikuwa hawajui?
Sababu hawakumtii.
Hawakuwa wanamtii.
Hawakumtii. Ondokeni kwangu nyinyi mfanyao
Dhambi.
Unajua kuna kitu moja nimekuja kwa sikufikiria mko hivyo. Mimi nilikuwa nimefikiria saa hii mahali mmefika mko mbali, yani ile maandiko yenye tumetumia kwa muda mrefu nilikuwa najua mnaisema kama poetry. Kumbe iko kibarua.
Haiko kazi.
Iko kazi. Sasa nataka tuende step by step.
Iko kazi.
Tulienda likizo mlienda.
Likizo ilienda.
Hey.
Haya, hapa katika ile Mathayo 5:21 inawazungumzia watu watakuja waseme ya kwamba tulifanya unabii kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Kutoa miujiza ni mchezo? Kufanya miujiza ni mchezo?
Hapana, si mchezo.
La.
Kutoa pepo?
Si rahisi.
Kufanya unabii?
Sio rahisi.
Na sasa kwa nini wanasemekana ondokeni kwangu hata sikuwajua siku hiyo?
Hawakumwamini.
Hebu soma andiko hiyo. Sasa ndio ninasema hapa kuna kundi mbili na hawa ni kinyang'anyiro kiko hapa. Hawa ni wahubiri, hawa ni wahubiri. Hawa wanadai ni wa Mungu, hawa wanadai ni wa Mungu. Lakini sasa hapa katikati Mungu ameficha hawa siri, amefunulia hawa. Hawa wanasemekana wamefunuliwa kwa roho, maana wao wamepewa hiyo roho kwa sababu wanamtii Mungu. Hawa hawajapewa. Yao lazima wasukume. Aguka ndio wapate. Shikara baba ushinde. Shi. Hata unalazimishwa ndio uanguke ndio apatikane sasa amekupa roho. Unajua kuna mahali nilienda kanisa, hiyo kanisa ni kubwa, iko ni gorofa. Ni ya gorofa. Imejaa ngi. Juu kumejaa, chini kumejaa. Pastor hapa anaongea kwa nguvu. Hallelujah, praise God, anahubiri, anauliza. Sasa imefika ni wakati wa kupokea roho. Nani ako tayari? Ndio halu. Anauliza unataka? Ndio. Wa. Wote chini. Wa chini na viti. Wamekalia viti kama hivi. Wa. Pokea. Wa. Na wako kwa viti kama hizi. Wanaanguka. Mko ready? Ndio. Wa. Alafu yeye haanguki. Yeye kwanza ni yeye anapea.
Anapeana.
Anapeana.
Yeye hataki. Kenye anataka awape, yeye hataki.
Hataki.
Sasa hii yao ni ya kutuga. Sio original. Lakini hawa hata hawaaguki. Unaona hawaaguki, lakini wakikuja kwa hoja za maneno ya Mungu ya siri, wanakuja wanamwambia Nebukadneza, wewe hiyo hauwezi ukaambiwa na waganga wale, maana hii ni siri ya Mungu.
Amen.
Tunaelewana? Mungu ametufunulia sisi.
Siri.
Jamani. Mungu ametufunulia sisi.
Siri.
Kupitia Roho.
Hebu soma 2:10 hiyo mtaiba poetry. 2:10 wa Korintho wa kwanza.
2:10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Ehe. Subiri. Mungu ametufunulia sisi
Kwa Roho.
Kwa Roho.
Hiyo ndio nataka. Mungu ametufunulia sisi
Kwa Roho.
Kwa Roho.
maana Roho, maliza.
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Mungu ametufunulia sisi kwa
Kwa Roho.
Roho
Roho
maana Roho huchunguza yote hata mafumbo.
ya Mungu.
ya Mungu.
Na tumepata Roho wa Mungu anapewa wale wote wanafanya nini?
Wamtiio
Wamtiio
Kwa hivyo kama unataka Roho wa Mungu umtii nani?
Mungu.
Mungu.
Basi umtii Mungu. Ukikaa kama hautatii Mungu hautaupata. Hautapata na haipeani kama hurusiru. Pokea, nyote mnaanguka. Inasemekana wale wamtiio. Haya, bili kitabu cha Danieli 2:27 hadi 28.
Sasa ndio sasa Danieli wakati walipoingia kwa nyumba ya Nebukadneza ama ikulu ya Nebukadneza, walimwambia siri hiyo. Siri hiyo. Ehe.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme,
Akasemaje? Ile siri aliyouliza mfalme.
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
Wewe uite malecturer, uite wale watu ambao wana madigrii makubwa katika serikali yako, hawangeweza kukufunulia mfalme. Ehe. Wala wachawi hawangeweza, waganga hawangeweza, wanajimu hawangeweza.
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini siri hii mwenye anaweza akafichua, kuna Mungu mbinguni afunuae siri,
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
na yeye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayekuwa siku za mwisho. Kwa hivyo kumbe kupitia kwa ndoto ya Nebukadneza, Mungu alikuwa anamjulisha Nebukadneza sio wakati wake tu, alikuwa anamjulisha mpaka wakati wa kurudi kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Lakini ametumia nini? Siri. Ameongea katika hiyo ndoto, ametumia nini?
Si
Siri.
Siri
Sasa wale ambao nao wataweza kuelezea mambo ya siri ya Mungu ya leo ni wale ambao wanamtii Mungu na wamepokea Roho Mtakatifu wa nani?
wa Mungu.
wa Mungu.
Wa Mungu. Wewe una imagine, hatuwezi kujikaza tuseme ya kwamba mtu akiingia kwa Danieli atake kusoma hatajua kichwa ni Babeli. Tena mpaka aingie SDA ndio ajue. Hiyo ni uongo. Ati hatajua ati kifua ni ufalme wa Wamedi na Waajemi, atajua tu. Kwa sababu tayari ile siri imefunuliwa na ikasemekana kichwa, kifua, tumbo, miguu, vidole. Hiyo ni kitu ambaye inaeleweka. Lakini sasa tukifika sasa hapa ndio sasa hapa kuna kinyang'anyiro. Unaona huku hakuna kinyang'anyiro huku, lakini wakati tutafika hapa ndio watu wengi sasa wanapiga mawe kubwa, wanashindwa. Tumefika hapa ni sawa, tumepata Roma iliyogawanyika. Tumepata Roma iliyogawanyika kabisa. Haya, tukikuja hapa tunakuja tunapata wanyama hawa ni wanne. Unataka kuniambia ati sasa mpaka mtu akuje SDA ndio ajue hawa wanyama wanane? Si ni kitu imeandikwa kwa Biblia?
Mm.
Te hawa wanyama wanne ni wafalme wanne. Hapa naye alishaambiwa ya kwamba kichwa ni wewe, kifua ni ufalme wa Amedi, tumbo ni ufalme wa tatu. Hata kama hatajua ni wa Amedi ama ajui ni wa Ajami, lakini atajua ni wafalme wangapi? Wanne na watano utakuja kugawanyika. Huyo wanne utakuja kugawanyika. Sasa kile ambaye kinakuja kinatuleta katika wakati ambao watu wengi wamechanganyikiwa ni wakati tunakuja fainali. Na sasa fainali ni kwa nini inakuwa gumu? Kwa sababu inataja mahali wako. Mahali wako. Kwa hivyo ukitaka kuhubiri fainali, ujue sasa unasema ni wewe. Ni wewe. Sasa unafikiri watu wangapi watakubali kuambia ni wewe? Sasa hapo ndio inakuwa shida. Na hapo sasa ndio tunasemaga ujumbe wa malaika watatu unakuwa mzito ama unakuwa wa hatari kubwa wakati unapofika lala salama. Huko kwingine ati kichwa, unajua ilikuwa ilianza mwaka fulani, ikaisha mwaka fulani, ikaisha mwaka fulani, ikaisha mwaka fulani. Hiyo yote hata watu ambao hata hawaendi kanisa na wanasoma Biblia watajua tu. Maana ni kitu ambayo inajulikana, imewekwa wazi.
Inajulikana.
Sasa tutakapokuja hapa sasa katika huu mfalme wa nne, hapa tunaona ya kwamba ana vitu ambavyo vinaitwa pembe 10. Si mnajua hiyo?
Mm.
Alafu pembe 10 zilifanyaje? Na unajua ya Catholic inasemaga pembe 4 hapa. Biblia Catholic inasemaga pembe 10. Biblia Catholic inasemaga alikuwa mnyama na alikuwa na pembe 4. Isemi pembe 10. Lakini sasa hizi tunasoma inasema pembe ngapi? 10.
Pembe 10.
Alafu tunaambiwa hizi pembe 10 zilikuwa ni wafalme 10 waliotoka kwa mnyama huyu ambaye Sasa tukikuja katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kinazungumzia mnyama huyu, akizungumzia hawa.
Wafalme.
Kitabu cha Ufunuo kinazungumzia tu huyu, si ndio? Kwa hivyo wakati tunapokuja tunaona katika Ufunuo, Ufunuo si tunapata huyu mnyama Ufunuo.
Ndio.
Mm.
Tukisema Ufunuo 13, Ufunuo 17 tunapata mnyama huyu.
Ndio.
Sasa huyu mnyama huyu ndiye huyu. Habari zenu?
Mzuri.
Salama.
Haya, sasa kwa sababu ndiye huyu, sasa wakati anapokuja huyu anaigilia kitu, anakuja anakuwa, si unaona hii kapembe haka kadogo haka.
Nako na macho
Haka kapembe kako na macho, kako na mdomo, lakini hakana masikio.
na mdomo.
Sasa haka kapembe kadogo tunapata ya kwamba kanazuka ndani ya hizi zilikuwa 10. Kalikuwa kajahesabiwa kule mwisho. Maana Danieli anasema katika Danieli 7, Danieli 7:24. Hebu soma. Anasema niliangalia sana nikaona ya kwamba katika mnyama huyo wa ametoka pembe 10. Nikaangalia nikaona pembe ingine dogo imetoka bado. Na ilikuwa na mdomo na ilikuwa na macho. Sasa katika Uromo hapa naomba nirudie muktasari kidogo Ndio ni tuweze kutoka vizuri baada hiyo. Unaona hapa kwenye vidole. Hapa vidole ni vidole ziko ngapi?
10.
10.
10.
Ndio.
Danieli akiandika katika kitabu cha Danieli 2:44 inasema katika ufalme huo watagawanyikana wafalme wangapi?
Wafalme 10.
Si utagawanyika. Sasa vile utagawanyika nafikiri kwa mujibu wa vidole ni vidole 10.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Vidole, kwa hivyo kila kidole inasimamia ufalme mmoja.
Mfalme mmoja.
Kwa hivyo hapa itagawanyika wafalme wangapi?
Falme 10.
Wafalme 10.
Ndio.
Lakini tukija hapa tunapata walikuwa hapa tunaona ni zilikuwa pembe 10, lakini tatu zimefanyaje?
Nisaidie nitume Biblia
Imeng'olewa
Zikabaki ngapi?
nikuvutie.
7 na mwenyewe 8.
Lakini hapa hatukuambiwa vidole tatu zimeng'oka. Hapa hatukuambiwa vidole tatu viling'oka, hapana. Lakini hizi vidole na hizi pembe 10 zinashikilia kitu moja.
Kitu moja.
Moja.
Kwa nini hapa tunakosa kuambiwa ziling'oka, tunaambiwa hapa?
Bado hiyo pembe ndogo bado kuchipuka.
Unajua si kwa sababu ati bado kuchipuka. Hata Danieli kwani akikuja ilikuwa imechipuka?
Hapana.
Bado.
Danieli akisema ile imechipuka, ilikuwa imechipuka hiyo. Ni kwa nini?
Baadaye itakuja.
Ni kwa sababu pale Mungu anaongea na kafiri ambaye ni mfalme, na hapa Mungu anaongea na mtu wake akimfunulia mambo ya roho ambayo huyu atataki Mungu.
Basi. Si unaona?
Amina.
Hapa Mungu anaongea na mtu asiyemjua. Lakini hapa Mungu anaongea na mtu anayemfanyaje?
Anayemjua.
Kwa hivyo mambo ya siri sana hapa hajafunua kabisa, lakini hapa amefunua.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua hata saa hii ukitaka kujigawa hapa ama kanisa la SDA duniani, huta shida ati kwa sababu jina lako haliko kwa SDA. Si hiyo. Unajua kuna watu wanaamini ya kwamba jina likiwa kwa kanisa ama likiwa kwa kitabu fulani limeandikwa, ndio sasa wewe unapatikana wewe ni wa SDA. Wacha nikwambie kuna watu wako kwa SDA. Lakini hata kukitengenezwa mkutano ya dunia mzima hawawezi patikana hapo, wameitwa. Lakini Mungu tayari ashawachagua. Wakisimama hivi waongee, ndugu yangu, utasikia Mungu akiongea na wewe. Na wako.
Mm.
Wewe ingia tu hata kwa mitandao ujionee maneno ya watu ambaye Mungu anaongea na wao kutoka SDA. Wachana na hawa watu wengine ati wanasema sisi tuliona SDA sijui wanavaa rongi, oh sijui kuna kamsalaba waliweka tukakuja tukakaa hapa. Ukiwasiguria unarishidwa, kwani nyinyi mlihama na mkakuja hapa mkasema nyinyi ni watu wa Mungu kabisa kabisa kabisa. Kwani Mungu huyu tena hawapei maneno tusikiaje sasa nyinyi ndio mnatupea siri kubwa za Mungu? Hakuna mtu. Lakini ukiingia kwa SDA, wacha nikwambie, dunia hii tuambiwe, dunia iitwe mkutano. Tuambiwe mtu ambaye ana ujumbe wa kipekee unayeeleweka. Anatoka wapi? Kwa msikiti?
Mm.
Kwa Radio Maria? Mimi nakwambia ukweli ile bila kupinga, atatoka SDA.
Amen.
Lakini ukichunguza sana hata huko huko kwa SDA ametegwa. Naye amekaa hapo kimoda, sitoki.
Hey.
Liwe liwa liwe liwalo, bado mapambano.
Liwe liwalo.
Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu Akisema ni kakosi haka amekachagua na kamempendeza na kanamtii, hutakaona kwa kuvaa suti kubwa, hutakaona hiyo ati kwa sababu hey, unajua leo amekuja na suti ya green, kesho ya blue, kesho ya red, si hiyo. Hata pengine unaweza tuona kama ni tumaskini tumaskini namna hii, lakini tukikuja maneno ya Mungu ndio utajua hawa watu ni watu wateule wa Mungu.
Amen.
Hawa ni watu ambao wamefichuliwa na Mungu siri ya Mungu.
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa hapa Danieli kwa sababu ya ucha wake wa Mungu na akawa bado na maswali, kwa sababu ujue ni yeye ametafsiri hii, si ati ni mtu mwingine, si ni yeye ametafsiri.
Ndio.
Lakini akija hapa yeye, wakati anakuja sasa, Mungu niambie, maana anaona hapa hii huyu, unajua hapa si hapa kichwa nini kiliendelea hapa kwa kichwa? Maana hii kichwa si ati Nebukadneza tu alitawala kichwa ikaisha. Si hapa kulikuwa na wafalme kadhaa, si wanatawala akiona, lakini yeye akisema alisema wewe ufalme wako Nebukadneza, alafu akiwa hapo akaona Nebukadneza ameenda kukula nyasi na bado kuna mwingine ameingia, utafikiriaje?
Ndio. Mm.
Maana yeye alikuwa mwanadamu, si ataona haya. Kwani hii ndoto yenye Mungu aliniambia nitafsiri, alisema Babeli ni ufalme wa Nebukadneza.
Ndio.
Sasa Nebukadneza amekufa tena, kuna mwingine tena anatawala, bado Babeli hiyo inaendelea tu. Kwa hivyo alikuwa na maswali. Sasa maswali yake Mungu anayajibu hapa kashi. Anamfunulia, anamwambia ya kwamba kwa kweli sasa hao wafalme wote hao ambayo wametawala kutoka kwa watoto wa Nebukadneza, bado Babeli ndio inatawala. Lakini anapokuja hapa anamwambia vile vidole 10 ambavyo zilikuwa pale kwenye kidole kile, wakati ambapo utakapokuja utawala wa Kirumi. Sasa hii Roma kama tungeizungumzia vizuri, iko na phase 2, iko na phase mbili. Iko na phase ya kwanza inaitwa Roma ya kipagani. Roma ya kipagani ilifanya nini? Roma ya kipagani. Roma ya kipagani iliwaua watu wa Mungu kwa kuchinja. Kwa kufanyaje?
Kwa kuchinja.
Kuchinja.
Iliwaua watu wa Mungu kwa kuwaua kabisa, yani wanasurubishwa. Yani kama saa hii tungekuwa ni wakati huo ambapo Roma ya kipagani inatawala, hapa tungekuwa tumewindwa kama swala. Na tukipatikana, huyu anasurubishwa hapa, huyu hapo, huyu hapo. Na ujue ya kwamba hajakufa, anasurubishwa akiwa hai. Na ndio sasa tunaposoma history, mambo mengine Biblia haijaandika, lakini ukienda kwenye history inaelezea. Unajua kuna kwa mfano ukisema Uislamu, tukisoma kwenye Qur'ani tunapata Qur'ani inasema Adam alikuwa Muislamu. Unaona eh? Nuhu alikuwa Muislamu. Hiyo ni Qur'an. Lakini tukija kwenye history hiyo maneno hakuna.
Kurani.
Tunakuja tunapata Uislamu unapatikana kwa Muhammad.
Muhammad.
Kule chini history ikubaliani, lakini Biblia inakubaliana history na Biblia inakubali. Sasa tunapoongelea Roma ya kipagani tunazungumzia matendo waliofanywa watu wa Mungu. Unaona wanafunzi wa Yesu
Mhm.
kasoro Yohana. Na tukisema kasoro Yohana, huyu mwenye ameandika kitabu cha Ufunuo alikuwa amepitishwa. Unaona hii kitu inaitwa lami.
Mhm.
Lami inawekwa jikoni, kwenye jiko inachemka lami, inachemshwa, inachemshwa.
Nachemsha.
Yohana anatumbukizwa ndani hapo, alafu anafunikwa, moto inawekwa. Unahitajikana, unaniambia wewe unawekwa kwenye jiko unachemshwa, inawekwa kuni, ni mtu wako hapo ndani. Kufungua wanaona jamaa anaangalia tu pale. Wanafungua tu na wamechemsha, ai, wanashindwa huyu mtu anajia gani? Lakini Mungu alikuwa hajamalizana na yeye. Kwa hiyo kuna vitu zingine ambazo Mungu anakubali tuzipitie akijua ya kwamba atatulipa baadaye. Hawa wanafunzi wamekufa, si ati ya kwamba Mungu hakuwajua. Aliwajua, lakini kulingana ile kazi walikuwa wamefanya, Mungu aliona ni vizuri wapumzike.
Walale.
Wapumzike. Lakini vile walivyopumzika, tunasema gai gai. Sijui nitumie jina gani. Afadhali kabisa wao kuliko sasa wale ambao wana Roma ya upapa.
Mhm.
Tuko na Roma ngapi?
Mbili.
Sasa ile Roma baya kabisa ni Roma ya upapa. Wachana ile Roma ya upagani. Ile ya upagani haiko qualify, haikupata faida. Kwa sababu wale watu ambao walikuwa siku hiyo walikuwa si mchezo. Walikuwa wanasimama na imani kidete, wanasema kufa tutakufa, Lakini tutakufa tukiwa ndani ya imani.
Amina.
Wakamsulubisha Petro, kichwa chini, mguu juu. Na ni yeye aliwaambia. Unajua kuna mahali inafika sasa unaona hakuna lingine. Polisi ndio hao washa kufunga pingu, hakuna njia ya kutoroka na umeamuliwa kusulubishwa. Sasa nawaambia mimi sitaki nifanane na Mwokozi namna alivyosulubishwa akiangalia juu.
Ndiyo.
Mimi badilisheni, mimi mnisulubishe nikiwa chini, kichwa kiangalia chini. Wakapigilia juu miguu, wakapigilia ingine, yani wakamlalisha chini, wakamsulubisha. Sasa wakati wanapofanya hiyo kazi, hiyo yenye ilikuwa inafanywa na Roma ya kipagani.
Ya kipagani.
Roma ya kipagani. Sasa hii Roma ya kipagani ilipoona sasa hawa watu wa Mungu hawawezi kumalizika kwa kuwachinja, lazima tutumie njia mbadala ndio tuwapate. Kwa hivyo ikawa sasa na Roma ya kanisa. Roma ya nini?
Ya kanisa.
Sasa Danieli anaonyeshwa mnyama huyu, lakini anaonyeshwa kwa fesi ngapi? Mbili.
Mbili.
Anaonyeshwa Roma ya kichenzi ambaye anasema ya kwamba mimi Danieli nilisirahi na nikazimia. Ukisoma Danieli 8 mstari wa 24 anasema ya kwamba mimi Danieli nilisirahi na nikazimia. Kwa nini alizimia? Alionyeshwa namna ambavyo watu wa Mungu watakavyouawa.
Wow.
Sasa sisi tunaposoma history inasema ya kwamba takribani watu milioni 100 waliuawa chini ya utawala wa Roma ya kipagani.
Kwa kibagani.
Kipagani.
Unacheza wewe, unataka kuniambia watu milioni 1 anza kuua saa hii, uniambie utambulisha saa ngapi? Milioni 100 uanze kuua. Na sasa uniambie hao watu ambaye walipitia hiyo mateso ya Roma ya kipagani wamelala makaburini wanagojea Yesu akuje. Na sasa huyo huyo Yesu anagojea akuje, ndio sasa huyu huyu tumegojea akuje. Wewe unataka kuniambia, hebu jaribu kufanya hiyo hukumu kwa haki. Jaribu kufanya hukumu hiyo kwa haki. Wewe uniambie utakuwa pande gani? Maana wao walipitia mateso lakini hawakukaa na imani. Walikufa wakiwa ndani ya imani.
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 Ndani ya imani. Kwa hivyo sasa wakati ambapo Roma ya kipagani imefanikiwa kuwachinja Wakristo na kuwaua kwa njia hiyo, ikabadilisha mbinu, ikasema ya kwamba sasa tuwezi kuwaua na paga, sasa wacha tuue kitu inaitwa spiritual death. Sasa kuna vita mara, kuna vifo mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili.
Ya kwanza
Ya mwili
ya mwili
na kiroho.
Ya kiroho.
na ya kiroho. Yesu alipokuwa anazungumzia, comment ya Yesu ilikuwa ukufe gani?
Afadhali ya mwili.
Ya mwili.
10:28 Mathayo. Soma. Yesu alisema msiogope kuuawa mwili, basi ogopeni kuuawa na Mungu mwili na roho.
Na roho.
Na roho.
Sasa nyinyi mabaye mko hapa Sabbath School hii, ni wangapi ambao wako tayari kufa mwili? Maana tena wakati utakapokuwa unapeleka ujumbe wakati wa Roma ya upapa, sasa itakuwa wewe lazima utakufa mwili, na kama hautakufa mwili, ujue ya kwamba kile unachohubiri ni chao. Kuna kitabu kinaitwa Pambano Kuu, Ellen anasema kwa nini kanisa la leo limepata amani na dunia? Yaani kanisa la leo lina amani duniani. Kwa nini lile la mitume halikuwa na amani duniani na hili limepata?
Kwa sababu hili limekubali kwenda na mtindo wa dunia. Yaani vile dunia inataka.
Kula salamu. Yaani kanisa la leo limekubaliana na dunia. Likikataana na dunia saa hii, mateso yale yale yaliyokuwemo wakati wa mitume yanaanzishwa upya.
Yatarudi.
Unajua hivyo? Kwa hivyo sasa ninyi unajua SDA ni msitu ya kujificha.
Ni ukweli.
Inaitwa msitu ya kujificha SDA. Na SDA ukiwahubiria ujumbe wa kweli wa kuokoa, ndugu yangu, hutakuwa pande moja, hautakaa mahali wako, maana watakuita wacha nikwambie, mimi huwa ninasema hiyo na niko wapi? No, SDA no, labda nimetoka.
Ndani.
La.
Si niko SDA?
Kabisa.
Lakini nakwambia ukweli ya kwamba SDA, ujumbe wa kuokoa nafsi ya mtu saa hii utautafuta utaupata. Lakini kama Mungu atateremsha watu ama atafanya tu achague huyu, achague huyu, achague huyu, na hata kulazimisha ati wewe lazima wewe nikuchague, hapana. Sasa wewe utakapojitoa kwa Mungu akutumia, atakufanyaje?
Atakutumia.
Sasa kuna jamaa fulani ambaye ako kwa mtandao, hata tulikuwa tunaongea na huyu madam mjuzi. Yule jamaa ni wa SDA, lakini akiweka mahubiri yake tu hivi, yeah, dakika 5 anakuwa na followers karibu milioni. Na yule jamaa anakuambia ule ujumbe anatoa tena, anaweka dhambi, anaweka makosa. Jana tulikuwa tunaongelea wakati wa corona, pesa ilikuwa imekopwa, alikemea hiyo kitu mpaka wakarudisha. Unaona? Yaani pesa imeenda ikachukuliwa huku Vatican, ikakuja ikaletwa kwa SDA. Jamaa akajua na akajua iliingia wapi, ingilia aje, akaweka hadharani, walirudisha. Hey, na anaweka wewe Ted Wilson ulifanya hivi na bodi fulani, bodi fulani ndio hii. Sasa katika mambo ya Mungu mnahusikanaje na hawa? Kama hamtaki kutuuza kwa shetani, nini mnataka? Ai,
Amina.
Sifaji. Although Sifaji ni mwingine wa saburi hiyo. Maana sikusifu. Sikusifu. Lakini unasimama kidete kwa pande ya Mungu. Lakini kuna watu ambao hawasimami pande ya Mungu kwa sababu wasikosee mtu fulani.
Mm.
Kwa sababu kuna mtu fulani ambaye amekuwekea mkwara. Eh? Uzuri SDS ya mtu ni ya Mungu. Wewe utaongea kwenye utaongea na bado litabaki wa Mungu.
Hapo.
Pengine hata utaniambia tu wewe sitakupea mahali uhubiri, hakuna shida. Lakini Mungu mwenyewe atajua utahubiri aje.
Amina.
Mm.
Wacha nikusomee kitu. Hebu soma ile kitu nilikutumia jana. Hebu kasome vizuri. Kale kanasema ya kwamba wakati Mungu ataanza kufanya kazi yake, atafuja fuja hizo vitu zenyu mnafikiria ndio mnatumia ndio mhubiri, atatumia njia yake ingine.
Mm.
Amina.
Amen.
Atatumia njia yake ingine. Kwa hivyo watu wa Mungu ambaye watajitoa kwenda kupeleka ujumbe hawatagojea wewe ndio waende. Mungu atakuwa na njia yake yao ya kwenda.
Amina.
Mm.
Na wakati Mungu atakaporudi atahesabu wale watu ambaye walikubali ukweli, sio wale walikaa. Unajua, tunapoogelea mwisho wa dunia hii, usisahau kurudisha Jerusalem mahali ilipokuwa. Maana hata Yesu akiulizwa ukuja kwako kutakuwa lini na mwisho wa dunia, katika ile Mathayo 24 alijibu tu direct, ama alisema hii manyumba mnaona hakuna yenye itasimama pia halitabomoshwa?
Alisema.
Kwa nini hakujibu direct nitakuja lini, akaenda kwa hiyo? Kwa hivyo kama hali ya Jerusalem vile ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwa Yesu, hali ya kanisa sasa ya mwisho wa dunia. Kanisa litahusika pakubwa kwa kupiga ukweli kupitia kwa watu kadhaa wa kadhaa ambao shetani atawatumia.
Tatumia
Atawatumia.
Lakini wale watu ambao watakuwa wana roho wa Mungu hawatafugika. Hawatafugika. Haya, so hebu soma tusikie.
Inasema, let me tell you that the Lord will work in this last work in a manner very much out of common order of things, and in a way that will be contrary to any human planning.
Ehe. Let me tell you. Ehe. Unaona? To every
human planning.
hakuna mtu yeyote atakuwa mimi hakuna. Ehe.
There will be those among who will always want to control the work of God,
Ehe.
to dictate even what movement shall be made when the work goes forward under the direction of the angel who joins the third angel in the message to be given to the world.
Mhm.
God will use ways and means by which it will not be seen that he is taking the reign in his own hands. The workers will be surprised by the simple means that he will use to bring about the perfect work of righteousness.
Bas, hii ni kazi ya Mungu na yeye aliyeanzisha ndiye atakayefanyaje?
Maliza.
Maliza.
Kumaliza. Hata kiwe umsaidie ndiye kazi yake iendelee.
Itaenda kwa njia ya ajabu. Sasa ile kitu ambayo nataka niwajulishe ni ya kwamba hapa ndani ya hii serikali ama katika ufalme huu wa nne ambaye tunaona Danieli anaonyeshwa ni kanisa litakuja kutokea, kanisa litakalopigana na Mungu, na anasema ya kwamba litaongea maneno makuu. Tunaposema kuongea maneno makuu ni kuongea maneno ya makufuru. Sasa tunapoongea saa hii, kanisa hili linatenda kazi kuliko jana, halilali. Yaani tunazungumzia shetani sasa. Shetani anafanya kazi usiku na mchana.
Mchana.
Na sasa kwa sababu tuko duniani, hatujaenda mbinguni bado, tuko bado mapambano. Wale ambao watakubali kweli watakuwa wenye kuuawa mwili. Tulikuwa tunasoma Mathayo 10:28. Sijui kama mlifungua. Ulifungua huko? Hebu isome.
Mathayo 10:28 inasema hivi:
Ehe. Ndio.
msiwaogope wauao mwili,
Msiwaogope wauao mwili
wasiweze kuiua na roho.
wasiweze kuua na roho.
Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia.
Na nini? Na mwili pia. Sasa ndugu zangu, ninapoenda kumaliza, ninataka sasa nikuunganishie hapa. Ndio tunaona ujumbe mahali umekolea munyu. Ujumbe mahali umekolea munyu ni hapa katika hii kapembe kadogo na kwa huyu mwanamke huyu. Tumekuwa tukimwangalia sana. Unaona? Hapa ndio maneno iko hapa. Unaona hapa? Hapa kuna maneno ambaye lazima ujikane nafsi ndio iseme. Na utakapokuwa unayasema lazima uendane na history ya wakati huo. Hatusemi maneno ya history ati unajua kulikuwa. Sasa unasema, unaona kwa mfano kwa saa hii. Saa hii unahitajika kuangalia dunia inaongea nini. Dunia inapaga nini. Sasa ukishachukua hiyo alafu ukuje hapa unasema basi. Kwa hivyo hapa tuko wakati ambapo si mchezo. Unajua mimi nimekuja kuangalia, niongee kabla nisifike hiyo na hiyo kidogo. Unajua nimekuja kuangalia nikaona kama Uhuru aliamua kusema hata watoto wasiende shule, alafu akasema makanisa yafungwe kabisa kabisa, na alijua korona hakuna. Wewe niambie ni kitu gani hicho kilimlazimisha aseme hiyo kitu? Na si ati ya kwamba Uhuru pesa hana. Atuseme ya kwamba alikuwa anatafuta pesa ndio sasa ati aseme kuna korona na hakuna. Kuna mamlaka ingine imemlazimisha aseme. Na sio Uhuru peke yake, ni dunia mzima. Dunia mzima. Mimi nawaambia ukweli, korona hakuna. Hakuna. Na kama iko enda ulete hiyo nini ukuje uniletee mimi. Hakuna. Kitu ambaye iko ni ya kwamba ni ajenda ya shetani ambaye inaenda kufuta historia na kufikisha maneno ambayo Biblia imeandika. Unaona? Sasa wakati ambapo unasikia saa hii tukisema ni mwisho wa dunia, usifikirie ni mchezo. Lakini kuna watu wengi wamekalia kwa hizi viti ambaye hawana habari. Kuna viongozi ambaye wamekalia hizi viti hawana habari. Alafu kanisa likakuwa lina makosa ambaye linakuja kufanya hivi. Huyu mhubiri ambaye anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu Bosco. Sasa Bosco kwa sababu yeye ako na ghorofa mbili, kwa sababu Bosco ana gari kubwa, kwa sababu Bosco anatoa zaka sana. Sasa tunaona ya kwamba Bosco ana lakini Bosco maneno ya Mungu hata hana nafasi ya kusoma, kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka jioni anaenda kujenga nyumba zake.
Oh, hata shika.
Atatupeleka wapi? Si unaona? Hiyo ndio shida. Na sasa kama nyinyi nanyi hamtajisomea na mchunguze ujumbe wa wakati wa saa hii, Biblia inasema huyu aliyewaongoza mtafuatana na yeye. Na ndio inasema ya kwamba imefika wakati ambapo wewe ukisoma uone ya kwamba hii kitu si kweli. Unajua? Wacha nisiseme hiyo. Hiyo wacha nisemee tu kwa mtandao, mtu anataka tukabiliane tupatane huko. Maana hapa itasemekana sijui nini. Lakini hapana.
Tuambie tu hayo.
Biblia inasema uwe bado na hekima. Uwe na bado na hekima ndio nipatapate hata nafasi ya kuabiria. Maana nikisema hiyo hata inawezekana hata ni kuwe mambo ingine hakuna haja.
Oh, asante.
Sasa hiyo wacha tupatane huko. Sasa ndugu zangu, hata wakati ambapo unapokuwa unataka ukweli wa wakati, usishikilie sana kitu ambayo inafanywa na watu wengi.
Hata kama inafanywa na SDA, angalia vitabu ya roho ya unabii inasema nini na Biblia inasema nini. Ukiona hii ni kitu ambaye haifai, kuwa pamoja na wale wanasema hii wache, hii wache,
Chini.
Lakini
wacha ukufe ukisema hii wache, kufia hapo. Ndio sasa hapo unasemekana ya kwamba wataua nini, lakini hawatakuua nini?
Mwili. Roho.
no.
Roho. Sasa ile kitu ambaye iko ni ya kwamba kuna kitu inaitwa spiritual war ambaye sasa iko ndani ya falme wa nne pamoja na mwanamke huyu. Sasa huyu mwanamke tumemuogelea sana na bado hatutakosa kumuogelea kwa sababu ndio tuko hapo.
Tuko hapo.
Si Mungu awabariki.
Asante sana.
Si Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Asante. Sibaji omba.
Tusimame tuombe, naona tumekaa sana. Haya, jinyoshe kidogo.
Msori na wewe ndio tena unakaa.